Mpendwa mtazamaji, mwanafunzi wa darasa la IFAHAMU Biblia, tuko tena mbele za Mungu kuhakikisha kwamba unapata maarifa sahihi yahusuyo Biblia. Sehemu iliyotangulia tulikuwa tunajifunza tafsiri mbalimbali au tafsiri zilizopo za neno Biblia, lakini tukajifunza mambo ya msingi na ambayo ni ya muhimu sana kuyafahamu kuhusiana na maagano yote mawili, kwa maana ya Agano la Kale na Agano Jipya. Nikukumbushe tu kidogo kwamba tuliona kwamba Agano la Kwanza limedokeza kwa kiasi fulani kuhusiana na ujio wa Agano Jipya, lakini pia tukajifunza kwamba Agano la Kwanza limefafanuliwa kwa kina katika Agano Jipya. Na kwa maneno mengine ni kwamba Agano la Kwanza halijifafanui lenyewe kama Agano la Kwanza au halijifafanui lenyewe kama Agano la Kale, wala halijitambui kama lenyewe ni Agano la Kale, isipokuwa linafafanuliwa vizuri kwamba ni Agano la Kale au Agano la Kwanza katika Agano Jipya, hasa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mpaka sura ya 10. Lakini pia tuliona kwamba Yesu Kristo ndiye fundisho la msingi katika Biblia nzima, kutoka kwenye andiko la kwanza la Biblia mpaka la mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo. Sehemu yetu ya sasa tunajikita zaidi kwenye swala zima la mgawanyiko iliyomo katika Biblia, na baadaye tutaingia kwa undani kwa mapana zaidi katika kufafanua vipengele muhimu. Naweza tukasema kwamba hebu tumwangalie Kristo ndani ya migawanyiko ya vitabu vya maagano yote mawili, kwa sababu tumedokeza kwamba Yesu ndiye fundisho. Yesu ndiye fundisho la msingi, yeye ndiye somo, yeye ndiye mlengwa katika eneo hilo. Kwa hiyo tunaangalia mambo kadhaa ya muhimu sana ambayo yanaweza yakatusaidia. Tuangalie vitabu, alafu tutaangalia udhihirisho wa Kristo, lakini pia tutaangalia muonekano wa wazi wa nje wa msomaji wa kawaida. Kwa sehemu upande wa vitabu, tuna vitabu vya sheria katika Agano la Kwanza, Agano la Kale. Vitabu vya sheria ambavyo ni kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Vitabu vitano vya Mwanzo ambavyo Wayahudi wanavitambua kama vitabu vya sheria na mahali pengine vinahesabika kama Torati kwa ujumla wake. Ndani yake vitabu hivyo tunapata udhihirisho wa Kristo ni msingi wa kumleta Kristo, msingi wa kumleta Kristo. Na hiyo tunaipata kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 3, pale mwanadamu alipoasi. Yale maneno ya Mwenyezi Mungu yalitoa na unabii ya kwamba uzao wa nyoka utakuwa na uadui na uzao wa binadamu, uzao wa mwanamke. Na huo ulikuwa ni utabiri wa msingi wa awali kuhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo udhihirisho wa Kristo ni katika kutamka msingi, yani kuweka base, kuweka kitu fulani ambacho kitakuja kuwa baadaye na lengo la Mwenyezi Mungu la awali, la tangu awali kuhusiana na ukombozi wa binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukasema ndani ya vitabu hivyo vitano vya Mwanzo ni kama jicho la Mungu likiwaangalia wanadamu. Muonekano wa nje, muonekano wa wazi ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamua kuwaangalia wanadamu, kuwa na mkakati na mpango fulani kuhusu binadamu tangu uasi wao. Kwa hiyo katika vitabu vya Mwanzo tunapata picha ya Kristo kama msingi, kama base ambayo inajengwa kuanzia hapo kuendelea mbele, lakini ikionyesha Mungu hajapungukiwa na chochote katika mbingu za mbingu zake.
Ana jeshi la malaika, ana watu, ana vitu viumbe wengi tu. Na hapati faida yoyote kuwa na binadamu, na hapati hasara yoyote kukosa binadamu, lakini kwa sababu ya pleasure, nasema kwa sababu ya upendeleo wake. Ni kama wewe unavyoweza kupenda maua nyumbani. Unaweza ukapenda maua nyumbani, mengine sijui kama yeye ana produce oxygen, sielewi. Mengine wala sasa hayana, yani ukiangalia yenyewe yanapamba tu na unafurahia kuyaona. Ukiona hivyo ujue kwamba kuna na nyumba nyingine ambazo zenyewe hazina maua, lakini nyumbani kwako yapo, au wewe una maua kwenye nyumba ya mwingine yapo. Kwa hiyo it is the God's own pleasure. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu akituangalia binadamu, akituangalia alivyotuumba kwa mfano wake, tuna uwezo wa kufanya mambo ambayo mpaka mahali pengine tunafanya mengine ambayo hayataki na wala kutuumba tuyafanye, lakini tunayafanya. Yaani anashangaa kwamba huyu kiumbe, yani yuko excited kumuona binadamu, na kwa sababu hiyo amempenda binadamu, na kwa kumpenda anaamua kujishughulisha kuhusu binadamu, ili huyu binadamu aliye mzuri, kiumbe wa ajabu, mwenye akili nyingi, mwenye uwezo wa kufanya vitu vingi, asipotee, bali awe na uzima wa milele, aishi na Mungu milele. So kwa maana hiyo Mungu anachukua hatua ya kumwangalia binadamu, anachukua hatua ya kumwangalia binadamu. Kwa hiyo ndani ya plani yake alikusudia kumleta Kristo. Kwa hiyo ametengeneza base ya kumleta Kristo. Kwenye vitabu vya historia, vitabu vya historia ni Joshua mpaka Esther. Hivi vitabu vyote vinaitwa vitabu vya historia. Hivi vitabu vya historia katika ufundishaji wa theolojia tunavifundisha kama maandalizi ya kumleta Kristo. Ni kweli Mungu ameweka base katika Torati na akatabiri humo, mpaka hata Musa naye alitabiri akawaambia wana wa Israeli juu ya ujio wa Kristo ambaye kama alifananisha na yeye kwa maana ya neno ukombozi. Hawa walikombolewa kutoka nchi ya Misri, lakini atakuja mwingine atafanya the same, atafanya kitu kile kile cha ukombozi. Na kwa maana hiyo Musa naye alitabiri, achilia mbali mwanzo kabisa, lakini Musa huku kwenye maandishi ya Torati alitabiri kwamba atakuja. Sasa huyu aliyetabiriwa kwamba atakuja, basi kwenye vitabu vya historia ambavyo ni Yoshua na mpaka Esther, ni maandalizi ya kumleta Kristo. Maandalizi ya kumleta Kristo. Yaani Mungu alianza mchakato. Alianza mchakato wa kumleta Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika muonekano wa kawaida wa mtu wa kawaida ambaye anahitaji ufafanuzi wa kawaida, ni Mungu akifuatilia vizazi katika mpango wake wa kumleta Kristo, toka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Anadili nao, anashughulika nao, anawaletea manabii, anawaletea waamuzi, anawaletea wafalme, anafanya nini, anakasirishwa na wafalme wanaowapotosha, anafurahia wafalme wanaoenda vizuri. Mambo yote hayo kuna jane, kuna safari Mungu alikuwa anaelekea. Kwa hiyo tunasema ni Mungu akifuatilia vizazi kimoja baada ya kingine katika maandalizi ya kumleta Kristo.
Nakupenda Mwokozi
Pendwa mtazamaji wangu, mwanafunzi wa darasa hili la Ifahamu Biblia, ninakushukuru kwa hatua hii. Tufuatane kwa hatua inayofuata. Mungu akubariki sana.